Naam, tuelekee Kisii ambapo wafanyabiashara katika stendi ya magari mjini humo wanaendelea kukadiria hasara baada ya maafisa wa kaunti ya Kisii kufikia usiku wa manane kuanza kubomoa ofisi za kampuni ya magari ya Transline Classic. Wakizungumza na wanahabari mjini Kisii, maafisa kutoka kampuni hiyo wanalaumu pakubwa serikali ya kaunti kwa kuharibu mali ya wateja wao bila kuwapa notisi kwa wakati ufaao. Mmiliki wa shamba hilo ambaye pia ni mbunge wa kitambo wa Nyaribari Masaba, Elijah Muhindi, anasema kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao wana njama ya kunyakua kipande hicho cha ardhi. Wasimamizi wa manispaa ya kaunti ya Kisii hawakuzungumzia suala hilo.
Napata watu wa kaunti wanabomoa ofisi yetu hapa. Badala wangetuambia mapema juu tulikuwa hapa tutoe vitu ndani, parcels zilikuwa ndani, wafanyikazi wote walikuwa ndani, abiria walikuwa ndani, customer walikuwa ndani na watoto, mizigo yote ilikuwa ndani. Badala waeleze watu watoke nje, wakaanza kubomoa. Hata kama ni kuchukua sheria mikononi, si watu wanafaa kuelezwa.
Why did Ongwae's people come tonight to attack my compound and take properties? It is a private home. You should have informed me in advance. I'm coming for ABCD so that I get prepared. If I've messed anywhere, I correct. And you have to be given a chance to defend yourself.
Machuma yameenda, mapaki za customers, futi mingi ikaibiwa. Sasa Kisii mimi nasema kwa tauni hii, huyu mheshimiwa Elijah Muhindi, hii shamba yake vile iko hivi, hii shamba alipewa na County Council. County Council tulikuwa na municipal na County Council. County Council walikuwa na madeni wakauzia mheshimiwa shamba hii. Hii si kitu aliiba, ni kitu alipewa na serikali.